Tunafahamu mchango wake mkubwa kwenye ujenzi wa kile chuo, na mimi binafsi najivuna kwamba ni mwanafunzi wa pili, ni matokeo ya baada ya uanzishaji wa kile chuo kikuu cha Dodoma. Tulipata bahati kuwa wanafunzi wa pili kumaliza pale chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo msiba huu umetugusa sana. Mimi nilijiunga pale chuo kikuu cha Dodoma kwa digrii yangu ya kwanza mwaka 2011, 2008, tukuja kumaliza 2011. Na yeye kama ambavyo historia inajieleza kwamba ni miongoni mwa watu ambao wametoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kiukweli tumeguswa na msiba huu sana, na ndio maana kutoka Dodoma na kufika hapa Monduli kwa ajili ya kuja kumsindikiza katika safari yake ya maisha ya hapa duniani. Basi tumeona si vyema tuungane naye siku ya leo kumwaga mwenzetu Mheshimiwa Lowassa kwa kutambua juhudi zake na mchango wake mkubwa sana.
Nini ulijifunza kupitia maisha ya Lowassa?
Kitu ambacho nijifunza zaidi kupitia maisha ya Mheshimiwa Lowassa, mojawapo kwanza kuwekeza kwenye watu ni muhimu sana tunapoishi, kama ambavyo Mheshimiwa Mwinyi rais wetu alisema jambo moja la msingi sana, maisha ya mwanadamu ni hadithi tu, maisha ya mwanadamu haya ni hadithi tu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza katika watu. Lakini jingine kubwa la msingi, funzo kubwa sana, ukiwa kama kiongozi hupaswi kurupuka kwenye maamuzi. Mheshimiwa Lowassa muda mwingi, pamoja na mambo mengi ambayo aliyapitia, tujifunza katika kukaa kimya na kuacha muda uamue. Yeah.
Asante.